Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Still Code ya Stories Mob ni SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo Well. I guess nilishaiko kwa update shikaji ambaye anaiunda timu ya WCB Wasafi Harmonize, ambapo ilikuwa ni kutajwa kwamba amepata mtoto na mtu wa nje, yani mwanamke mwingine ambaye ni nje ya mpenzi wake Sarah, ambapo stories hapa zilienda viral sana, ingawa Harmonize mwenyewe hakuwahi kupata nafasi ya kuzifungukia kwa ukubwa, lakini zilikuwa ni stories ambazo zilikuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na mtu kama Mange Kimambi akazivalia njuga na stories zikaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu walikuwa wanawaza pengine Sarah zitakuwa zimeshawahi kumdisappoint ama nini na nini, ingawa Sarah pia hakuwahi kufungukia kuhusiana na hizo story. Lakini leo Sarah ameamua kukata mzizi wa fitna na kupiga story ndogo kuhusiana na hizo story za Harmonize kupata mtoto. By the way, pia Mange Kimambi aliwahi kutag pia page ambayo ilikuwa inadaiwa ndo page ya mwanamke, baadaye akatag page ambayo inadaiwa ndo page ya mtoto ambayo imefunguliwa kwa ajili ya mtoto. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sarah aliamua kuposti screenshot, ikiwa ni screenshot kutoka kwenye account ya huyo mtoto. Na kusomea hapa account bio yake imesomeka at heaven I'm Princess Heaven Abdul Kahali Tanzania Little Princess Mother Shant Dad Harmonize. Sasa kwenye hii page, ni page ambayo iko private. Sarah akasindikiza na caption kwanza kwa kuweka vi-emoji vya kucheka sana, kisha akaandika ujumbe wa Kiingereza ambao kwa Kiswahili unasomeka mpenzi wangu unahitajika kusema kitu chochote kuhusiana na hiki. Kisha akamtag Harmonize, akaweka vi-emoji vya kucheka, akamtag photographer wa Harmonize, akamtag Chopa, kisha akatag na watu tofauti tofauti ambao wanaiunda team ya Konde Gang. So hiki hapa ni kitu ambacho kimeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni kama Sarah anataka kujua kuhusiana na Harmonize, wengine pia wanaona kama ameamua kuzishit kuhusiana na story, ndio maana ameweka vi-emoji vya kucheka. So nobody knows kama Sarah yuko too serious kwenye kutaka kufahamu kuhusiana na hili ama ameshafahamu, so ana joke tu. Anyways, tutaendelea kuku update kuhusiana na hii story, so you make sure unakuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, Instagram tunatumia SamMisago, Facebook tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV.